Kwenye hiyo mipira pia Mungu atakufanikishieni mipira yenu. Mpunguze kuroga kwenye mpira, maana hakuna kitu kitakachowapeleka motoni watu wa mpira kama uchawi. Uchawi unaotumika mpirani, akiroga mwanadamu wa kawaida anakuwa mweusi kama mkaa. Mpira unanuka uchawi. Kwa hiyo msameheane na mpunguze kurogana kwenye hiyo mipira, ili huu mwezi msiufanye uwe tofauti au siasa. Tusameheane, tusemeni inshallah. Hata maimamu, Imam Habu, tusameheane mashehe misikitini humu, unaona humu mashehe wanaongoza kwa ugomvi nao baadhi ya misikiti. Mimi nilipita msikiti mmoja, namalizia hapo kule Tanga, nikapata kisa cha kuchekesha sana. Kile kisa Imam ananihadithia mtu mmoja aliswalisha kijana kutoka Madina. Aliposwalisha swalatul fajr, wazee wakamkamata wakampeleka mpaka kituoni, kituo cha polisi. Wakamkuta afande Joji. Yani sisi Waislamu tuna magomvi, hatusameheani, tusameheane jamani. Hayana maana. Afande Joji kaamka na kidogo na vitu kwa mbali vilikuwa havijaondoka vizuri. Akauliza wazee vipi? Wale wazee wakasema huyu kaswalisha alfajiri hakuleta kunuti. Afande Joji akasema huyu kunuti atatoa. Akamchukua akampitisha nyuma. Wale wakasikia ghafla yule kijana anapigwa, alafu analia sana. Yule mpigaji anasema utanionesha kunuti ilipo au unioneshe? Sikiliza kwanza afande, nikuelekeze maana ya kunuti. Anapigwa, hataki kusikia kitu. Yaani kapigwa kwa kupoteza kunuti. Hata yale yetu sisi Waislamu tunayabeba kupeleka mahala ambako si kwake. Yale yetu kule ndio tunakutana na vitu kama hivyo. Wale wazee wasema afande, mlete kwanza. Aliporudi akaambiwa basi tutaenda kumalizana naye wenyewe, maana atakufa huyu mtoto kwa vitu vidogo. Kumbe wenyewe kwa wenyewe mnasameheana. Tusameheane kwenye mambo mbalimbali na tupunguze mambo mengine. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie na Yanga ifuzu. Asalamu alaykum.